Thompson, siasa ya nchi hizi, nchi za jihoni, nchi za magharibi ni nchi ambazo ndio zinataka Afrika ibaki nyuma, lakini tena na Waafrika na sisi tuna mchango. Wanasema M23 hana shabaha hata moja ya kimsingi, kutokana na katika kulichambua swala la Kongo, usiende nalo haraka na unatakiwa uwe makini sana katika kuliweka. Hivyo naomba nikwambie tu kwamba nchi iko sehemu gani sasa hivi. Maana kwa swali la kwamba je, kikao kinachokuja hapo Tanzania cha SADC na African Communities, je, kitakaa na kuisaidia Kongo? Mimi sidhani, mimi katika kuchambua kwangu sidhani, kwa sababu Tshisekedi amesema atakuwepo, Kagame amesema atakuwepo. Katika kuliangalia hili kwa mbali, hakuna suluhisho litakalotoka hapo, sababu Kagame atakuja na atarudi na kusema tu kwamba Tshisekedi akae chini aongee na waasi wa M23. Na hili ni jambo ambalo Tshisekedi analipiga marufuku. Sijui sasa Tshisekedi baada ya kukutana na Paul Kagame, maana yeye alihitaji akutane na Paul Kagame ana kwa ana, basi nafasi ndio hiyo imejitokeza, watakutana. Lakini baada ya kukutana, najua hili ndio litakuwa agizo la mwisho la Paul Kagame kwamba Tshisekedi akae chini na waasi wa M23. Na sidhani kama Tshisekedi na yeye baada ya kukutana na Bwana Kagame kama itamruhusu tena kusema sasa naweza kukaa na waasi wa M23. Watu wanataka kupapasa maneno. M23 anasema hivi, Tshisekedi anasema hivi kwamba siwezi kukutana na M23. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba ni mara nyingi Kongo wamekaa chini na M23, na M23 wanapomaliza kusaini mikataba tena wanarudi makosa yale yale bila kutekeleza walichokisaini. Sasa Tshisekedi anasema kwamba hajui kama, haamini kwamba kwa safari hii akikutana nao ndo watageuza akili. Hajui. Licha kwamba Tshisekedi hajaanza M23. M23 imeanza kabla ya Tshisekedi hajawa madarakani. Neno kwanza M23 maana yake nini? Ni mkataba uliosainiwa mwezi wa 5, ndio ile M23, mwezi wa 5 tarehe 23 2009. Tshisekedi hapo hata ndoto ya madaraka ilikuwa bado labda haijafika. Kwa hiyo sio swala ambalo limeanza jana, limeanza na tawala aiza utawala uliopita. Sasa watu wengi huwa wanasema kwamba Marekani bora itawaliwe na Wademokrati na Warepublican kuliko Wademokrati. Wademokrati ndio wanazusha vita. Mimi hilo kauli nililikataa miaka nenda miaka rudi, kwa sababu niyapata miaka 30 tangu Kongo iwe kwenye tatizo hili. Alafu je, Kwenye miaka hii 30 Marekani inaongozwa tu na wa Demokrat, kama wakina Obama tu ndo wanaongoza miaka yote 30? Majibu ni kwamba hapana. Yeye Trump huyo ambaye amerudi madarakani ameiongoza Marekani kwa miaka imepita hapa juzi 4. Ehe. Je, waasi waliisha? Vita vimeisha? Na huyu ndo leo tena amekuja madarakani. Na baada yeye kuapishwa M23 ameinuka. Marekani kama Marekani, kwa mamlaka tulionayo hapa chini ya ardhi, nje na Mungu kwanza, Marekani ana uwezo wa kumwambia Kagame kwamba nakupa wiki moja nisikie kikosi chako akimo tena Kongo. Atamwambia tu wiki, nakupa wiki moja na linaweza kutendeka. Alafu akamwambia kwamba wiki moja ikiisha, wasipotoka ndege zangu zitakuja kushinda Rwanda, na sitaacha mtawala yeyote madarakani. Hivi vitu haviwezi kuchukua siku 3, lakini Marekani anafanya kama haoni. Majuzi tu ameenda kupiga kiongozi wa Islamic State Trump. Ndege zake zimeshinda kule zikiangusha makombora. Sasa kwa nini isifanyike hivyo Kongo? Ndio maana nimemfuata mbunge mmoja wa Umoja wa Ulaya, Union Europeenne. Anasema kwamba kwa nini, yuko anauliza ndugu zake, kwa nini tunapofika kwenye swala la Kongo, anauliza ni kwa nini watu wakifa Kongo tunaona kwamba sio watu, kwa sababu sisi Kongo madini yana thamani kuliko watu. Afadhali watu wafe, M23 ashike yale maeneo ambao watachimba dhahabu na mengine yaende Rwanda waje kuuziwa wao, afadhali kuliko kusema vita viishe na watu waache kufa na amani irejee. Ndo anauliza kwa nini ili swala liko hivyo kwa Kongo. Utakuja kukuta kwamba haya madola, si unasikia umoja wa Ulaya, Union European, wako wanatuma pesa kwa nani? Kwa Kagame kwamba tunaisapoti jeshi yako, tunaiwezesha kivifaa, tunatuma watu watakaowasaidia mafunzo. Ili picha unaliona vipi? Ni mambo ya kusikitisha. Sasa hivi wa Republican ndo wapo madarakani. Trump hajakohoa hata kukohoa. Kushika mji mmoja wa Goma, wameangamiza watu hivi, wamehesabu. Bahati mzuri sio serikali ya Kongo ndio inatoa takwimu. Takwimu iko natolewa na Umoja wa Mataifa kwamba mpaka dakika hizi tunazoongea watu zaidi ya 3,000 wameshabainika. Hii ni miili inaokotwa, miili inaokotwa. Sasa kama mji tu wa Goma itawagharimu watu kama hao, na wanasema kwamba wanaenda mpaka makao makuu Kinshasa, watakufa watu wangapi? Lakini watu hawa 3,000 wangilikufa kwenye ardhi ya Rwanda, dunia ingilikuwa imepiga kelele kwamba genocide inarudi tena wapi? Rwanda. Lakini hivi haiwezi kusemekana kama ni genocide. Kwa sababu gani? Kwa sababu anayewafaidisha ndiye anayefanya hiyo kelele. Lakini akiguswa yeye kwa jicho lake, kwa mfano Tshisekedi akisema kwamba kama mimi nitatoka madarakani nitoke, lakini niwe nimeshaivuruga, niwe nimevunja Kigali mzima, alafu akaenda kushinda Kigali na kombora zake, asage Ikulu, Kesho mtasikia kwamba genocide au Rwanda. Lakini hawa wanaokufa Kongo sio binadamu? Nitaka ninyi Umoja wa Mataifa mnijibu, hao wanaokufa, Bwana Thompson, waulize hilo swali watu wa kimataifa kwamba hawa wanaokufa hii 3,000 miili ambayo ndo bado imebainika, bado hawajafukua wengine, hawa watu sio binadamu? Kama ni nyama tuambiwe. Na mpaka hivi hakuna genocide inasemekana, lakini wakifa watu 40 nani Rwanda watasema genocide. Twende kwa Corneille Nangaa. Kama tuna wakongomani waliopungukiwa na akili, Corneille Nangaa yumo. Huwezi kuja kutaka kugeuza serikali iliyopo na ukaja huko nyuma na jeshi la Rwanda ukafanya urafiki na waasi kutoka Rwanda. Sio hata ajabu, hata Kinshasa utakuwa hujafika, watakuwa njiani. Hawanaga rafiki yao. Mbunge mmoja wa Congo Brazzaville amesema hivi, raia wa Rwanda Watusi, linapofika swala la ardhi hawanaga mchezo. Nimemfuata kwenye bunge lao Congo Brazzaville kwa bwana Sassou Nguesso. Hawa jamaa wanapofika kwenye swala la kutafuta ardhi hawana mchezo, wanalivalia njuga. Yaani jamaa wapo serious kwa swala la ardhi. Kwa sababu hiyo Corneille Nangaa anamuona kama azimo, watakuua hao. Huyo Joseph Kabila ni mtu wa Rwanda, ni mtu wao. Na kama ni mtu wa Rwanda, usifikiri kwamba mko pamoja. Joseph Kabila na hicho kikosi kinakuja huko, kama ndio kinakuja kumpandisha yeye madarakani. Hapo ambaye ni mgeni ni wewe Corneille Nangaa. Hawa wengine wote ni watu kutoka Rwanda. Sasa mpaka nchi tumpe Rwanda aje atawale. Watu walitemewa mate, watu wakanyweshwa vikohozi. Sasa mpaka hapo tunafika pabaya Wakongomani. Ni mfano ambao tulitakiwa tuuangalie wa bwana nani, Laurent Kabila. Alienda kukiomba hicho kikosi kutoka Rwanda, kikaja. Lakini baada ya hicho kikosi kuja kutoka Rwanda, ninyi wenyewe mnajua kilichotokea. Alisema kuliko niuze nchi bora nife. Ndo maana ya ile lugha ya kwamba ne jamais, kamwe msiuze Kongo. Ne jamais trahir le Congo. Sasa Corneille Nangaa, unaona mzee Joseph nani, mzee Laurent Kabila amekufa kwa sababu amekataa mpaka kwa dakika za mwisho. Sasa wewe utafia hujafika hata Kinshasa. Hawa wajamaa hawana liema. Na wala wasikudanganye kwamba raia wa Goma wanafurahia. Raia wa Goma, raia anafanyaga hivi. Ngoja nikwambie habari ya raia. Kuna raia yule ambaye hataki kufa. Kwa hiyo yeye anataka abaki salama. Utawala ikifika, akisikika kwamba yeye ndio yuko anapinga, anaweza kuja kuuliwa usiku. Kwa hiyo wanaposema pigeni makofi, anapiga zake makofi. Lakini huku moyoni anasema jamani, tunapeleka familia wapi huko? Nchi tunaipeleka wapi? Kama wakongomani wataweza kudadisi hili, wakae chini wakina Martin Fayulu, wakae chini wakina Moise Katumbi wao, wakae chini wote wote wanaofanya siasa. Sababu miongoni mwa hao wafanya siasa wapo wenye mkono wa kushoto, mlengo wa kushoto, na maana kuna watu wanaunga M23 mkono. Kama una jambo la kuchezea, chezea mengine, usichezee ardhi, usichezee udongo, usichezee nchi.
Kwa hiyo nataka tu nikwambie kwamba bwana, hatupo pazuri, nchi haipo pazuri. Sidhani narudi, sidhani kama Tanzania kutakuja suluhisho, na hata kukaa na M23 wakae nao chini hakuna suluhisho. Kuna mtu mmoja akikohoa Marekani huyu ndo anawapandisha wote hao vichwa. Huo umoja wa Ulaya, huu Europe, hiyo Union European hiyo, wakikohoa tu mara moja Rwanda hafanyi chochote pale. Sababu bajeti ya Rwanda, sikiliza, hii ndo habari za kimataifa. Bajeti ya Rwanda, 51% ya bajeti ya Rwanda inatoka kwenye misaada ya nje. Haitwe wapi? Kama hajasaidiwa na Umoja wa Ulaya, kama hajasaidiwa na Marekani, China kama hajampa kitu fulani, kama hajampa hiki, huyu na mwingine kama hajampa hiki, hawezi kuishi pale. Hana hela za kulipa jeshi, hana hela za kutengeneza chochote pale. Tu hela twake ambacho anakusanya kama ni tax, tunaweza kuishia kulipa tu walimu na wengine hapo. Kwa hiyo hawa wakisema wamkatie, watakuwa wamemkatia kweli kweli, na yeye atapiga kelele. Si umesikia siku ile alikwambia, nyewe mnakuja kunivamia mimi, kwani hapa kwangu mali inakaa? Si dhahabu yenu inakuja inapita hapa inaenda, si mkaifuateni kule inakokwenda. Kwa hiyo ni hilo nitaka nionyeshe picha. Ukisikia kwenye jeshi alichoacha na kifanya Joseph Kabila, kuchukua majenero wa Rwanda ndo kuwatia nchini, ndio nguvu ya kwanza aliipa nani, aliipa M23. Hebu angalia huyo Majoro yuko na shikwa, yuko na wasiliana na M23, wanamshika wanataka kunyang'anya hiyo laini, anaongelea nayo ya simu, anameza, bora ameze laini au aitafune isipate nafasi kuingia. Majoro wa wapi? Wa FARDC. Sasa hapo na penyewe rais amefanya nini? Huyu kama sio ubongo wa wamoja kufa. Major ndo anakamata. Kumbe wao wanafanya, wanapanga vita huku. Wao wako wanapiga simu, wakongomani wengine wanapiga simu, wanawasiliana na M23 kwamba tumefichana sehemu fulani, tuko eneo fulani, tuna kombora fulani, tuna kombora fulani, tupeni bomu pale, watakufa karibia ya 80. Sasa unajiuliza tunakwenda wapi? Mkongo afungue macho, asingelikubali kwa safari hii. Nilikuwa na hayo kwa kuchambua kuhusiana na kikao kinachokuja. Siamini kama kuna mwafaka utakaotoka pale. Alafu tena ujue hivi, SADC inakuwaga na jicho lake tofauti na East Africa Communities. East Africa Communities hawaonagi kama Paul Kagame ana shida, lakini SADC kidogo anamuonaga Paul Kagame ana shida. Sasa ni timu mbili pinzani, wamoja watakuwa wanamtetea huyu, wengine wanamtetea huyu. Sijui kama kutatoka mwafaka. Basi sina mengine ya kusema, ni Bwana Eli.